Masaa kama 23 hivi ambayo yamepita kwenye YouTube channel ya Jux tumekutana na ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Sio Mbaya. Actually, kwangu mimi sio ngoma mpya kwa sababu inapatikana kwenye album ya Jux ambayo ni latest album yake, sijui unanielewa. So kwangu mimi sio mpya kwa sababu nimekuwa nikiisikiliza, lakini kwenye video wise ni mpya kwa sababu ni video ni mpya. Na kwa kawaida yetu mimi na wewe ni kwamba ngoma zinapotoka huwa tunapiga story kujaribu kuangalia vile ambavyo mimi na wewe tumeelewa ngoma kwa utofauti kidogo, tofauti na ambavyo watu wengine ambavyo wanakuwa wameelewa. Sasa kile ambacho kinanifanya mimi na wewe tunakutana sasa hivi, nataka tujaribu kuijadili audio pamoja na video ya Jux ambayo ndani yake story za yeye pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Vanessa Mdee zinaonekana zimejaa sana. Nitakufafanulia zaidi. Naitwa Danzo, your Mr. Updater. Hii hapa ni time poa sana tuchambue mziki, au sio? Now, nimekwambia nitakuwa na kuchambulia video pamoja na audio kwa sababu nataka nijaribu kukuambia kile ambacho kinaonekana kwenye video na kile ambacho kinasemwa kwenye audio. Kwanza kabisa, theme ya hii ngoma ni kwamba Jux anajaribu kuongea na mwanamke ambaye ameachana naye, ambaye mwanamke huyo anaonekana anapitia stress, maumivu, lakini akimuona Jux anachukia, yani kama vile amemchukia baada ya kuachana naye. Jux before alisema kwamba ngoma hii ina mahusiano makubwa sana na maisha yake ambayo ameyapitia. Ni true story. Na kama ni true story, maana yake itakuwa inadondoka kule kule kwenye ule upande ambao tulikuwa tunauongelea, upande wa Vanessa Mdee. Again, ngoma inavyoanza, kwanza video vixen ambaye anapatikana kwenye hii video, ana muonekano kwa mbali kama Vanessa, ana uvaaji ule kama Vanessa. Na video inaonekana Jux amegombana na mwanamke wake, amegombana kabisa na mwanamke wake, as you can see, amegombana na mwanamke wake, wanaondoka. Labda hapa Jux alikuwa anajaribu kutuambia moments ambazo walikuwa wakipitia kwenye mahusiano yao. Miezi 7 iliyofuata wakawa wameachana. So Jux anajaribu kutuambia hivyo kwamba tuligombana then tukaachana. Na ukija kwenye audio sasa, wakati inaanza anasema kwa nini ukiniona unakosa furaha? Umeona bwana, anasema ziache kona kona, kwa nini ujipe karaha mama? Umeona? Na hapa sasa tunakuja kwenye video, inaonekana yule mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano Jux, akimuona Jux anakasirika, ana panic sometimes au anaondoka, anaonekana kuto kufurahi kumuona huyo mwanamke. So Jux anajaribu kumwambia mwanamke ambaye ameachana naye sasa, kwa nini ukiniona unakosa furaha mama yangu? Hem, piti hizi kona kona, temana nazo. Umeona? Kwa nini ujitese? Kwa nini ujitese ukiniona mimi? Na labda hiki ndo ambacho walikuwa wanakipitia, ndo Jux anajaribu kutuambia, kuportray hivyo mimi ambavyo nilikuwa nahisi. Ukiendelea kwenye ngoma yake, kwenye verse anasema mimi najua unachotakaga, unachowazaga, hata mimi napitiaga, ila najikaza. So again pia anajaribu kumwambia huyo mwanamke kwamba hicho ambacho wewe unakipitia, unachokiwaza, unachokifeel, mimi pia nakifeel, mimi pia nakiwaza. Umeona? Lakini sema tu mimi najikaza kabisa. Na kiukweli kabisa siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty first. Umeona bwana? Machoni mwako naona loneliness, loneliness. Kama ulipata nafasi ya kusikiliza pia ile podcast ya Vanessa Mdee, alikuwa anajaribu kutuambia pia kuhusiana na depression ambayo alikuwa anaipitia, being alone. Unaona, being alone haimaanishi labda unakuwa hauna watu, lakini labda unakuwa hauna mtu wa kuongea nao. So deep inside unaumia peke yako. Sikia, I was alone. Umeona bwana? Na ukijaribu kuconnect story ambayo Vanessa alisema, unarudisha tena kwa Jux anachokiimba, unaona kama kina match hivi. Ndio maana watu wengi walikuwa wanahisi ngoma hii hapa ameandikiwa Vanessa Mdee. Chorus inasema najua kuna vingi we husemi, kwangu mimi sio mbaya, tell me. Umeona? Alafu anasema endapo kinimiss just call me, unipigie uniambie. So anajaribu pia kumwambia kwamba yo, pengine labda mimi na wewe tumeachana, lakini when you miss me just call me. Kwa nini uteseke? Yani kwa nini uumie kwamba I'm missing this dude, alafu uweze hata kupiga simu Unakaa tu babe, mi sio mbaya, yani you call me, hatuna noma yani. Alikuwa anajaribu kusema hivyo, na hata ukiangalia kwenye video yake pia, nikwambia tutakuwa tunachapa audio na video. Video yake pia Jux anaonekana anajaribu kutengeneza urafiki na yule mwanamke ambaye alikuwa ameachana naye, ili yule mwanamke asiwe hana furaha akimuona Jux, lakini inakuwa vice versa, kwa sababu mwanamke anaonekana yeye bado anaendelea kukasirika na kuchukizwa na uso wake ukimdondokea Jux. Tunarudi kwenye ngoma, verse ya pili anasema kuna mazuri mengi nimefanya, sikutangaza ubaya. Alafu anasema kuna mazuri mengi umefanya, sitokusemea ubaya. Again, labda hapa alikuwa anajaribu kutuambia kile kipindi ambacho Vanessa alikuwa anafanya baadhi ya interviews, unajua anaongea vile ambavyo alikuwa anapitia and all that. Labda Jux alikuwa anaona ni kama disrespect, labda kwa nini anatangaza and all that, labda ndio maana pia amekuja kuichapa hapa. Najaribu kuconnect na vile ambavyo alisema kwamba hii ni ngoma ambayo inagusa maisha yake. Again anaendelea Jux anasema please let me know, nijue kweli sio maigizo. Anasema let me know, labda mimi, let me know, labda wewe, mimi sina tatizo. So again pia anajaribu kumwambia kwamba mimi sina noma yoyote kabisa, so labda tatizo ni wewe, ila mimi niko fresh kabisa, niambie. Umeona? Again inakuja chorus ambayo anasema hana noma kama atapigiwa simu and all that. Alafu mwishoni anamalizia moyo wangu, moyo wako unataka, mdomo wako unakataza, unaamua kunyamaza, bora ungesema unachowaza. So again pia anajaribu pia kumrudisha yule mwanamke kwamba hebu niambie ambacho unakipitia, hebu niambie, labda moyo wako uko tayari kuniambia, labda bado ndani yako unanipenda, lakini mdomo wako unakataza saying kwamba mdomo wako unashindwa kufunguka kusema kwamba yo mimi nakupenda, unashindwa kufunguka kwamba yo mimi nimekumiss, unashindwa kufunguka kwamba kwa nini tuachane. Kwa hiyo kwa kuwa mdomo umeshindwa kusema, umekukataza, unaamua kunyamaza. Umeona bwana? Lakini anasema bora ungesema. So ukija kuangalia na story ambayo inapatikana kwenye hii video, huyu mwanamke jinsi ambavyo amekaa, kwa mfano tuangalie hii, angalia huyu mwanamke alivyovaa, jinsi ambavyo mapozi yake, ukiangalia kwenye baadhi ya ngoma. Again pia wakati hiki kisini kinatokea, kwenye audio ilikuwa inaplayiwa ngoma ya Sumaku. Sumaku ambayo ndo latest ngoma ya Jux pamoja na Vanessa, na ni ngoma ambayo pia inapatikana kwenye album ya Jux. Lakini wakati wana produce Sumaku kilikuwa ni kipindi ambacho wameachana, so lakini walikuwa walichagua kwa mara ya kwanza kabisa kwamba sisi tumeachana, lakini acha ikae kwanza kimya kimya kidogo, mpaka Jux alivyodai kwamba alivyoona Vanessa ana post kwamba ame move on na yuko na mpenzi mwingine, ndo aliamua naye kumuonyesha mpenzi wake. So anarudi kutuambia kwamba hii ilikuwa ni kile kipindi cha moments ambazo wanagombana, lakini bado wanatakiwa kurecord, wanakozana, ndio maana wanatakiwa kurecord, ndio maana aliamua kuweka ngoma ya Sumaku, kwa sababu ngoma ya Sumaku sio latest song kwa Jux. Kwa hiyo pia angeweza kuweka latest song, au kwenye album pia kuna ngoma nyingi sana, lakini kwa nini alichoose kuweka ngoma hiyo ambayo ameimba na Vanessa? So again unaona kwamba bado anajaribu kutuambia moments ambazo alizipitia na Vanessa. Hii ngoma ni kali sana, nimeipenda sana kwa sababu inajaribu kutuonyesha uhalisia wa ukubwa zaidi. Production imekaa kwa kutulia sana, mchumba amechukua uhusika wake vizuri. Vitu kama hivi nimewahi kuviona pia kwa Nuh Mziwanda ambaye alikuwa anajaribu kutuambia maisha yake ambayo aliyapitia alipokuwa na mpenzi wake, na akamtumia mwanamke ambaye anafanana na mpenzi wake ambaye alipita, kwa kujaribu kutuambia tuna vitu kama hivyo. So labda ilikuwa kiufundi zaidi na kisanaa zaidi, ndio maana Jux aliamua kuja na aina hii ya kitu. Niambie umeitazama video mara ngapi, alafu then niambie wewe baada ya kuitazama na kuisikiliza na hiki ambacho nimekuambia, unaonaje? Nimepiga kule sawa au kuna sehemu nimeachia? Na kama hapo ambapo nimeachia, wewe unayo nafasi pia ya kuniambia hapo chini kwenye comment kwamba yo dude, kuna hiki hapa, kuna hiki hapa, kuna hiki hapa.
Nadhani pia ilibidi kiwekwe hapo, umenielewa eh? Alafu mimi nitapita nayo in day one. Asante nyingi sana ziende kwa ndugu zetu Cheza Pesa, washikaji ambao wanahakikisha mimi na wewe tunakuwa dope sana kwa kukutana. Cheza Pesa ni mchezo pekee ambao unaweza ukabashiri pap pap na pap pap ukashinda ndani ya dakika hizi mbili. Yaani unacheza tu ta ta ta, dakika mbili umeshinda. Cheza sasa hivi na ushinde pesa. Asante pia kwa mshikaji wangu anaitwa Mkogoti, the white boy, church boy, kwa kuhakikisha kwamba kideo cha mimi na wewe kinakuwa very clean, au sio? Asante kwa Jux pia kwa ngoma kali. See you next time. Mimi naitwa Danzo.